Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwa ridhaa yenu, naomba nizungumzie kwa kifupi baadhi ya mafanikio ambayo tumeyapata Wanashinyanga na tunaendelea kuyapata kupitia uongozi thabiti wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Ukusanyaji wa mapato ya ndani ya halmashauri za mkoa wa Shinyanga umeongezeka kutoka shilingi bilioni 22 na milioni 339 na laki 8 na 6 kwa mwaka 2021/22 na sasa tumefikia makusanyo ya shilingi bilioni 31 na milioni 263 na 41 elfu kwa mwaka 2022 na 23. Kupitia uongozi thabiti wa Mheshimiwa Rais, makusanyo ya halmashauri yameongezeka kwa asilimia 41. Ongezeko hili linamaanisha kuwa upelekaji na uboreshaji wa huduma kwa wananchi umeongezeka kwa asilimia 41, zikiwemo ujenzi wa hospitali, vituo vya afya, zahanati, madarasa, matundu ya vyoo, mabweni, masoko, nyumba za watumishi, usafi wa mazingira, uboreshaji wa bustani za miji na kadhalika.
Hebu kwenye hili jukwaa wanawake tushiriki fursa zinazojitokeza, na sisi twende tukazishike, tuzikumbatie, tusiziache. Kuna kuanguka, lakini kuanguka ni kujifunza. Tusiogope kufanyaje? Tusiogope kuanguka. Sasa fursa hizi tusipozitumia sisi sasa, nani ataenda kuzitumia? Na tunaamini kabisa Shinyanga ni sehemu ambayo wakulima tupo nini? Mkulima namba moja ni nani? Anaenda kulima wa kwanza ni nani? Na mama akienda kulima, manake ajifunze kwenda kunegotiate biashara, jinsi gani ataenda kuuza, na hii itatufungulia milango na kipato chetu pekee. Tunaposema mama anaupiga mwingi, usitegemee mama atakuja kukugaia hela nyumbani kwako. Mama anachofanya ni kufungua milango, ila wewe usiwe kipofu, funguka macho na ikimbilie fursa. Wanawake tuna tabia ya kuona aibu, kujisikia wenzangu watanionaje nikienda pale, mbona mimi sio hadhi yangu. Ukisikia mfanyabiashara unategemea uwe na boutique, mfanyabiashara unategemea uwe na majumba makubwa, uwe na kila kitu. Kila kikubwa kilianza na kidogo. Na kama tunataka tuone wanawake jinsi ambavyo wanasimama, tujifunze kutoka kwenye historia hata ya rais wetu, jinsi gani amekuwa taratibu mpaka kufika alipofanyaje. Usiogope wala usifikirie aliye pembeni yako. Unayemhofia sasa, yeye hana hata wazo na wewe. Unayehisi anafuatilia maisha yako sasa, yeye hana hata wazo la kufuatilia maisha yako.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.